Tunauliza hivyo vibali Bwana, ukaviachilie tena juu ya mioyo yetu, ukaachilie tena juu ya mioyo yetu vile vibali ambavyo Bwana tumevipoteza kwa akili zetu, vile vibali tulivyovipoteza Bwana kwa kiburi ndani yetu. Father, we are asking God and speaking before you. Jehova, vibali vikarejee tena juu ya maisha yetu, vibali hivyo Bwana vikarejee tena, vibali hivyo Bwana vikarejee tena, maana tumetambua Bwana makosa yetu, kama yule mwana mpotevu ambaye alitambua kwamba amepoteza Jehova sehemu katika ufalme wa baba yake, amepoteza Jehova ile mali ambazo alichukua, lakini alivyotambua Bwana akarudi katika unyenyekevu, akarudi katika moyo wa toba, akarudi katika moyo Bwana Jehova kutambua nafasi aliyopoteza. Nasi Jehova Mungu tunarudi tena mbele zako. Rekoparika taraba katarabozia rekeparika tariba uriba rabozentia rekoparika tariko parika rabozia ruka tariba zentia na mande sheke karika paruka tariba zentia.
Sheketeke palaba, raskete palaba, shete palaba, reskete shekete
Bwana tunauliza Jehova vibali vyetu tena, hivyo vibali Mungu vikarejee juu ya njia zetu Bwana, kila nafasi ulizozipoteza zikarejee tena, maana ndiye Mungu ambaye upo tayari kutupandisha tena, maana ni Mungu ambaye upo tayari Jehova kutufanya upya tena, maana ni Mungu ambaye uko tayari kututumia tena, maana ni Mungu ambaye Baba uko tayari kutufanya upya.
kwa jina la Yesu Kristo. Raskete kila nafasi tulizozipoteza kwa jina la Yesu Kristo.
Bwana uliyetukuka Jehova ni wewe. Bwana uliyeinuliwa ndani yetu ni wewe. Bwana unastahili utukufu na heshima ni wewe. Bwana unastahili Jehova utukufu na heshima ni wewe. Rekoparebakatarabozentia rekoparikatarabakataraboza rekoparikatarabakatarabozia. Mwambie tu Mungu, Bwana Jehova, ile nafasi niliyopoteza ikarejee tena, ile nafasi Mungu niliyopoteza ikarejee tena, ule utu ambao Baba umeondoka ndani yangu, ile Jehova nafasi ambayo Bwana imepotea ikarejee tena, ile kibali kilichopotea ndani yangu ikarejee tena, maana ndiye Mungu ambaye uko tayari Bwana kutupandisha juu sana, Mungu ambaye Baba uko tayari kutuinua sana, Mungu ambaye uko tayari Bwana kutufanya kuwa juu sana, kama vile tai endavyo juu mawinguni, ndivyo Bwana uko tayari Jehova kutufanya juu sana, ndivyo Bwana uko tayari Jehova kutuinua sana, ndivyo Bwana uko tayari Jehova kutuinua sana, maana ni Mungu ambaye Bwana umetukuka, maana Bwana umetukuka Jehova ni wewe. Rekopa riba katarabazentia rekeparika tarika tarabozia rekeparika tariba rabozentia rekeparuka tariba rabazentia. Bwana tunatamka Jehova kibali tena, Bwana tunatamka kibali tena, Bwana tunatamka kibali tena. Bwana kibali tena tunatamka kibali Jehova ikarejee ndani yetu. Tamka tu mahali popote ulipo, mwambie Bwana ukarejeshe kibali tena, Bwana ukarejeshe kibali tena, Bwana ukarejeshe kibali tena, kilichopotea Mungu juu ya njia zetu, kilichopotea Bwana juu ya njia zetu. We declare God Father to become again, ikaje tena juu ya njia zetu, ikaje tena njia zetu Mfalme. We declare restoration of that favor. Bwana, kila kibali kilichopotea kikaondoke, kikaporudishe juu ya njia zetu.
Rasteke palabash, rastaka palabashete, resteke palaba, rapalaba sheteke palaba, karejeshe tena kwa jina la Yesu Kristo.
Hata wale maadui waliokipoteza, tunatamka Jehova kikarejee tena, tunatamka kikarejee tena, tunatamka kikarejee tena, tunatamka kikarejee tena. Rekeparika taraboza rekoparika tarabozia rekeparika rabazentia rekeparika rabaziana mande rekeparika tariba zentia rekopareba rabakataboza rekeparika tariba rabozentia rebazentia ribazentia rebazentia ribazentia rebazentia ribazentia rebazentia ribazentia rekeparika tarabozentia.
Rasketeke palaba, sheteke panamalaba, sherabalaba shetekepa, kwa jina la Yesu Kristo. Rasketeke palaba shete malaba, resketele balabalaba, sheketeke palamandibala, sheketeke palaba, rasketeke palaba, resketeke palaba, lasketele balaba, sheteke panamandiba, lasketele balaba.
Bwana tunatamka Jehova vibali vikarejee tena, vibali Bwana vikarejee tena.
Tunatamka kwa jina la Yesu Kristo, vikarejee tena kwa jina la Yesu Kristo, vikarejeshwe tena, kavirejeshwe tena Bwana, kwa jina la Yesu Kristo.
That favor go to be restored. Maana ndiye Mungu upo ndani yetu, maana ndiye Mungu upo ndani yetu. We declare that favor, we declare restoration, we declare restoration, we declare restoration.
We declare restoration in the name of Jesus.
The favor go to be restored.
Rasketekepa, lesketelebalaba, shatakapalaba, resketenemala, kwa jina la Yesu Kristo.
Kibali kikarejeshwe tena, kibali kikarejeshwe tena, maana ndiye Mungu upo ndani yetu, maana Bwana uko ndani yetu, maana Bwana uko ndani yetu.
Yes, Lord.
Rekeparika taraboza rekopariba katarabozia rekeparika tarabazia rekeparika tarabazentia rekeparika tarabozentia.
Rasketeke palaba sheteleba, rasketelebalaba, randebalaba sheketekepa. We declare restoration. Resketeke palabalaba sheketekepa.
God, we declare that restoration.
Tunatamka urejesho.
Tunatamka Bwana urejesho, urejesho wa kibali kilichoibiwa, vibali vilivyoibiwa.
Ashketeke palaba, sheketeke palaba, raskatalabara,
Kila vipali vilivyoibiwa vikarejeshwe tena kwa jina lako, vikarejeshwe tena kwa jina lako, vikarejeshwe tena kwa jina lako, vikarejeshwe tena kwa jina lako.
Kwa jina la Yesu. Tunarejesha kwa jina la Yesu Kristo. Tunarejesha kwa jina la Yesu Kristo. Tunarejesha tena.
Vipali vilivyoibiwa ndani yetu vikarejeshwe kwa jina lako, vikarejeshwe kwa jina lako.
Yes, Lord. Mashekete palaba rekapa. Tunavirejesha.
Rakaparika rekeparika tarabazentia, rekeparika rabazentia, rekepariba rabozente, rekoparika tarabazentia, rekeparika tarabazentia, rekeparika ribaraboza, rekoparika tarabazia, rekeparika ribaraboza, rekeparika ribarabozia, rekoparika tarabazentia.
Resketekepa. Lianda rabasheketekepa. Resketekepalaba. Restekepalamande. Resketelebalaba. Shatakapalaba setema. Resketekepalaba. Resketekepalaba. Rastenemandiaba. Resketepa. Unarejesha kwa jina la Yesu Kristo.
Vipali vinarejeshwa tena ndani yetu, vipali vinarejesha tena ndani yetu.
Raskatakapa kwa jina la Yesu Kristo. Rasketeke palaba.
Hazina zilizoibiwa zinarejeshwa, hazina zilizoibiwa zinarejeshwa, vipali vilivyoibiwa vinarejeshwa.
Yes, Lord. Rasketeke palaba sheketeke pa. Rasketeke palaba.
Rejesha mpendwa, mwambie narejeshwa, narejesha kwa jina lako, narejesha kwa jina lako.
Every treasures. Rasketeke palaba shete. Resketeka.
Rakoparika tarabozia, rekeparika tarabazia, rekeparika tarabazentia, rekoparika tarabazia, rekoparika tarabazentia.
Ninarejesha, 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 ninarejesha kwa jina la Yesu Kristo. Resketeke palaba. Shataka palaba liba.
Bwana, tunatamka urejesho wa vipali.
Sekete pala. Tunatamka urejesho, tunatamka urejesho, tunatamka urejesho, tunatamka urejesho, tunatamka urejesho.
We declare restoration of favor. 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 The rosten favor.
Resketekepa.
Rakoparika tarabazia, rebarika tarabaza, rekeparika taraba, rekeparika tarabozia, rekeparika tarabazentia, rekeparuka tarabazentia, rekoparika tarabazentia, reba riba raba ribazente, reba raba riba rabazentia, rebe reba raba rabazentia, reba reba raba riba rabozentia, reba raba riba raba rabazentia.
Rekapalaba sheketekepa. Rastekepalaba. Shatakapalemanina. Rasketekepalaba sheketepa. Kibali kilichopotea resketeke palaba shetalama, tunakirejesha. Raskatalaba shekete palaba resketeke palaba rastelebalaba shana malabala seketekepa. Tunarejesha, tunarejesha, tunarejesha rekepalaba sheta.
Tunarejesha vipali vilivyoibiwa, vinarejea juu ya njia zetu.
Yes Lord, tunarejesha mashiketeke palaba rekepalaba kwa jina la Yesu Kristo tunavirejesha.
Tunarejesha maofisini vipali vyetu, vipali vinarejea tena. Morekai vinarejesha tena. Tunarejesha vipali vya ndoa, vinarejesha vipali vya mahusiano, tunarejesha vipali vya mahusiano, tunarejesha vipali vya ndoa, vinarejea kwa jina lako.
Resketeke palaba tunavirejesha. Mashiketeke palaba sheta tunavirejesha kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo tunarejesha.
Tunarejesha kwa jina lako, tunarejesha kwa jina lako. Rakapakatakapo rekepakatarikapoza rekepakatarikapozia rekepakatakaposia rekepakaribakoza rekepakatakapozia rekeparikapazentia rekeparikapazontia rekoparikatakapoza rekepakataribazentia rekeparikataraboza rekeparikapozente.
Reskatapalaba sheta renda balaba shetekepa rastakapa shetakapalibalaba setalaba lienda laba shetekepa setekepalaba satandabaliabalamba sheketekepalabala asiatakapalianda seketekepalaba shatalebalaba sheketekepa rastekepetepa lekseke.
We declare restoration.
Tunatamka kwa jina la Yesu Kristo.
Tunatamka Bwana urejesho. We declare restoration.
Resketekepa lastakapalaba sheketekepalaba.
We declare restoration. We declare restoration.
We declare restoration.
Rakaparika poza, rekeparika pozente, rekeparika parusta.
Raskatakapalaba sheke resketekepa resketeleba.
Bwana tunatamka urejesho. Bwana tunatamka urejesho.
Tunatamka kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo.
Bwana tunatamka urejesho. Bwana tunatamka urejesho. Vipali vilivyoibiwa vinarudishwa.
Resketekepalaba kwa jina la Yesu Kristo.
Vipali vilivyoibiwa vinarudishwa. Vibali vilivyoibiwa vinarudishwa.
Yes,
Vibali vilivyoibiwa vinarudishwa.
vinarudishwa, vinarudishwa.
Vipali vya ndoa vinarudishwa. Vipali vya kazi vinarudishwa.
Resketepa lasketekepa lasketekepa labasheta vinarudishwa kwa jina la Yesu Kristo.
Vipali vya ajira vinarudishwa. Vipali vya biashara vinarudishwa. Vipali Bwana Jehova vinarudishwa. Vinarudishwa kwa jina lako. Vipali vinarejeshwa tena.
Raskatakapa leseketekepa.
Vipali vya mahusiano vinarudishwa. Vipali vya mahusiano vinarudishwa.
Yes, vinarudishwa kwa jina la Yesu, vinarudishwa, vinarudishwa.
Vipali vya ndoa vinarudishwa. Vipali vya biashara vinarudishwa. Vipali vya huduma vinarudishwa.
Resketekepa ndio laskatakapa lesketelebalaba shetekepalabaliamba sandalibalaziketekepalaba sheketelebalaba sanda rasketelebalaba sheketekepa.
Rekapakata riboza, rekeparika tarabozente, rekoparika tarabozia, rapa rapa ripa rapoza, rapa ripa rapa riboza, repe repa ripa rabozia, repe ripa rika taboza, rekeparika tarabozente, rekeparika tarabozia, rakoparika tarabazentia, rekoparika tarabazentia.
Tunavirejesha. Rasketelebalaba sheketekepalaba rastalaba shetalaba resketekepalaba roniasketeleba raskatalaba sheketepa.
Bwana tunatamka urejesho. We declare restoration.
Tunatamka urejesho, tunatamka urejesho, tunatamka urejesho, tunatamka urejesho, tunatamka urejesho.
We declare restoration. We declare restoration. We declare restoration. We declare restoration. Urejesho kila mahali.
Ndio shakatakapalaba shatalabalaba shetema.
Urejesho juu ya ndoa zetu. Urejesho juu ya familia zetu. Urejesho Jehova Mfalme.
Urejesho shakatakapa urejesho raskata.
Urejesho Bwana kila kona. Maana Jehova uko ndani yetu. Maana Bwana uko mahali hapa.
Yes Lord.
Maana Bwana uko mahali hapa.
Shakatakapala setekepalaba shetebalabalaba rastakapalaba.
Kila vipali vilivyoibiwa vinarejeshwa. Vipali vilivyoibiwa vinarejeshwa. Vinarejeshwa kwa jina lako.
Tunarejesha, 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 tunarejesha.
Vinarejeshwa kwa jina lako. Vinarejeshwa kwa jina lako. Tunarejesha kwa jina lako. Kila vipali vilivyoibiwa, vipali vya kupendwa, vipali vya kazi, vipali vya ndoa, vipali vya ministry, tunatamka urejesho.
Yes, yes Lord. Ndio Bwana. Yes Lord.
We declare restoration.
Sheketekepa. Yes Lord.
Rakapakataraboza, rekeparika pozente, rekeparika bozente, rakatarakataboza, reketereka pazontia, reketerika tabazentia, rekeparika tarabosia.
Rastakapalaba shenemakalaba restekepalaba. Kwa jina la Yesu Kristo tunarejesha, tunarejesha, tunarejesha kwa jina la Yesu Kristo. Kila tulikopoteza tunarejesha kwa jina la Yesu Kristo, tunarejesha, Tunarejesha, tunarejesha kila tulichopoteza, ikiwa ni kwa kiburi, tunakirejesha.
Maana Bwana umetukuka wewe. Jehova, tunatamka urejesho. Bwana, Tunatamka urejesho. Bwana, tunatamka urejesho, maana ndiye Mungu uliyetukuka, maana Bwana umetukuka ni wewe, maana Bwana uliyetukuka ni wewe.
Yes Lord.
We declare restoration.
Yes Lord. Yes, ketepa sheketeke palaba, kwa jina la Yesu Kristo.
Kila vibali vilivyoibiwa vinarudishwa, ni katika jina lako Bwana. Nyanyua mikono yako mahali popote ulipo, mwambie Bwana Yesu, kila kibali changu kilichoibiwa kinarejesha kwa jina lako, narejesha kwa jina lako, narejesha kila kibali, vibali vya kazi, vibali vya ndoa, vibali vya mahusiano, narejesha kwa jina lako, narejesha kwa jina lako kila kibali kilichoibiwa, kibali kwenye familia yangu, nyota kwenye familia yangu inarejea kwa jina lako.
Bwana Yesu, kila kibali changu kilichoibiwa kinarejeshwa kwa jina lako. Narejesha kwa jina lako. Narejesha kila kibali, vibali vya kazi, vibali vya ndoa, vibali vya mahusiano, narejesha kwa jina lako. Narejesha kwa jina lako kila kibali kilichoibiwa, kibali kwenye familia, kibali kwenye familia inarejea kwa jina lako.
Kila nyota zilizoibiwa, kila upendo ulioibiwa, kila kazi zilizoibiwa zinarejea kwa jina lako, zinarejea kwa jina lako, zinarejea kwa jina lako, zinarejea kwa jina lako.
Kila nyota zilizoibiwa, kila upendo ulioibiwa, kila kazi zilizoibiwa zinarejea kwa jina lako, zinarejea kwa jina lako, zinarejea kwa jina lako, zinarejea kwa jina lako.
Rejesha tu mahali popote ulipo, mwambie narejesha.
Ninarejesha kwa jina la Yesu Kristo.
Rakapakata ribozente.
Ninazirejesha, ninarejesha kila kibali, ninakirejesha, ninarejesha, ninarejesha.
Tunarejesha kila vibali, tunarejesha kila vibali, tunarejesha kila vibali, tunarejesha kila vibali. Rakaparibo.
Resketeke palaba shataka palebaliba. Ninarejesha kila kibali kwa jina la Yesu Kristo. Kila kibali nilichopoteza ninakirejesha kwa jina la Yesu Kristo. Kila nilichokipoteza ninakirejesha, ninakirejesha kwa damu ya Yesu Kristo.
Katika jina la Yesu Kristo tunarejesha kibali, tunarejesha kibali katika jina la Yesu.
Ninakirejesha, ninakirejesha kwa jina la Yesu Kristo.
Asante Yesu, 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 asante Yesu.
Ninakirejesha kwa jina la Yesu Kristo. Ninakirejesha kwa jina la Yesu Kristo. Ninakirejesha kwa jina la Yesu Kristo. Resteke pata palibazanda rastalaba sheketelebanda resketekepa rastalaba shetereba. Ninakirejesha.
Haleluya, haleluya. Ni wakati mzuri tunaenda kumkaribisha mtu wa utaratibu Baba Aposto. Haleluya, karibu sana baba.
Amen.
Pigia Yesu makofi na vigelegele. Amen.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe sana. Naomba uketi. Bwana Yesu asifiwe. Napenda kumshukuru Mungu kwa kibali na nafasi aliyonipa kusimama siku ya leo. Pia napenda kumshukuru Baba Aposto kwa nafasi aliyonipa. Amen. Pia napenda kushukuru kanisa zima kwa kufika siku ya leo. Amina. Napenda kutambua uwepo wa wageni walioshiriki na sisi ibada ya leo. Popote ulipo, naomba usimame, utatupungia mkono. Karibu. Karibu sana mgeni wetu. Jisikie huko nyumbani. Bwana asifiwe. Ukitaka kujiweka sawa, unataka kukaza tai kidogo, utatoka nje, mkono wa kulia kuna generator, utanyosha mkono wa kulia mpaka kule mwisho utaikuta hiyo sehemu. Amina. Ibada zetu. Bwana asifiwe. Kanisa letu linapatikana kwenye mitandao yote ya kijamii kwa Mordecai Ministry International, na kwa YouTube tunapatikana kwa Mordecai Television. Amina. Pia baba yetu Apostle ana akaunti zake YouTube, utampata kwa Apostle Fadhili the Kemuel. Amina. Hata Instagram. Amina. Bwana asifiwe. Na ibada zetu hapa tuna ibada tatu kwa wiki. Ibada ya kwanza ni ibada ya mentorship ambayo inafanyika kule Mwenge Soshoro, ni Jumatano kuanzia saa 1 mpaka saa 4:30. Amina. Na Jumatano hii iliyopita ilifanyikia hapa. Hongereni wote mliofika katika hiyo ibada. Mungu awabariki sana. Inatia moyo. Tusiishie hapo, hata kule Mwenge tufike. Amina. Ibada yetu nyingine ni ibada ya Ijumaa kama siku ya leo, ni ibada ya maombi. Amina. Tukumbushane, kuna watu wanasahau, kuna watu wana mambo mengi. Kwa hiyo kama una mtu chini yako unamkumbusha, unamtumia meseji, usikose ibada. Inaanza saa 12 mpaka saa 2 kasoro hivi tunakuwa tushamaliza. Amina.
Mahali hapa tuna huduma ya partnership. Kwa kama unataka kusupport, unataka kupartner na kitu chochote, Mungu kwa kubariki, unaruhusiwa kabisa. Amina. Kama mwezi huu tunahitaji printer, kwa hiyo Mungu akikubariki, ukijisikia unaguswa, unaweza ukatoa hela yoyote ile. Amina. Asanteni kwa kunisikiliza.
Haleluya. Wakati huu ninaomba nimkaribishe kiongozi wa sadaka. Karibu. Pigie Yesu makofi na vigelegele. Amen.
Bwana asifiwe. Haleluya. Haleluya. Molekai. Molekai. Bwana asifiwe. Ninamshukuru Mungu kwa ajili ya Ijumaa ya leo, lakini pia namshukuru Baba Apostle kwa kunipatia nafasi, na asante sana baba kwa nafasi, na mama pia asanteni sana kwa nafasi. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini nawapongeza nyinyi kwa kufika kwenye ibada ya leo ya maombi. Haleluya. Sasa naomba wewe uliyekaa nyuma huko umejitenga tenga mbali, usogee mbele huko, tukosogee mbele. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu hakuna watu tunawasubiria waje huku. Tusogeeni mbele hivi viti hivi, hata angalau hata huu mstari wa hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Sogea tu mbele mtumishi wa Bwana. Hebu tuwapigie makofi wakati wanasogea mbele. Yeah. Watumishi wa Bwana wengine wanapiga makofi bado wako nyuma. Sogeeni mbele watumishi wa Bwana. Yeah. Napendeza sana. Ehe. Mlio mbele mnaendelea kuwapigia tena makofi tena. Sogea mbele tuzibe magepu kabisa. Ya, kwa umoja. Ha. Safi kabisa. Amen. Bwana asifiwe. Sasa hapa hata nikisema msalimie jirani yako, unaweza kumsalimia. Si unaye jirani sasa. Bwana Yesu asifiwe. Hebu msalimie jirani yako sasa. Haleluya. Amen. Tumshukuru Mungu kidogo. Bwana Yesu, tunakushukuru kwa ajili ya nafasi hii. Tunaomba uwe pamoja nasi tunapotafakari kidogo kuhusiana na swala la kutolea wewe. Kwa jina la Yesu Kristo tumeomba. Amen. Bwana asifiwe sana. Jumapili iliyopita hapa tumekuwa na wakati mzuri sana na tunamtukuza Mungu. Tulijifunza mambo kadhaa kuhusiana na kwa nini tunamtolea Mungu sadaka. Bwana Yesu asifiwe sana. Nataka niweke mkazo kidogo hasa katika ibada kama hii ni ya maombi. Kwa nini hata ibada kama hizi tunalazimika kumtolea Mungu sadaka? Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Kwanza tulisema tunatoa sadaka kwa ajili ya kuonesha tunamheshimu Mungu. Haleluya. Bwana asifiwe. Wangapi wanamheshimu Mungu? Wow, kabisa watu wote wanamheshimu Mungu. Sasa ukisoma kitabu cha Mithali sura ya 3 mstari wa 9, Bwana asifiwe sana. Ukiwa haraka haraka kidogo itanibariki sana. Mithali sura ya 3 mstari wa 9, Proverbs chapter 3 verse 9. Anasema 1 2 3 twende. Mheshimu Bwana kwa mali yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo sisi tunamheshimu Bwana pia kwa mali yetu. Haleluya. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kwa hiyo tunaposema mheshimu Bwana, kwamba mimi namheshimu Mungu, namheshimu pia kwa mali yako. Haleluya.
Amen.
Ehe, alafu anasemaje? Yeah.
Anasema
mheshimu Bwana kwa mali ndio,
kwa mali yako, na kwa malimbuko ya mazao yako yote,
na kwa malimbuko ya mazao yako Yote.
yote.
Haleluya.
Amen.
Sitoacha kukumbusha hilo kwa sababu neno la Bwana limesema. Jamani, kuna kitu kinaitwa malimbuko. First fruit. Bwana Yesu asifiwe. Malimbuko ya mazao yako yote. Ukisikia mazao manake chochote unachozalisha. Chochote unachozalisha. Wengine hapa mjini mnazalisha fedha, sio kwamba mna mashamba. Bwana Yesu asifiwe. Kwa fedha hiyo unaozalisha, ile ya kwanza kabisa kuonesha kwamba unamheshimu Mungu, kile kicho cha kwanza unamtolea yeye kwanza. Haleluya. Bwana asifiwe.
Mwahi kusikia Wachaga wana utaratibu, mshahara wako wa kwanza unampelekea mshua wako, baba yako. Bwana Yesu asifiwe. Ni kweli? Unaona Wachaga wana huo utaratibu, wameiga utaratibu wa mbinguni. Chochote cha kwanza unamtolea Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo unaweza ukapanga mwingine hata wiki, hela yako ya kwanza ya wiki ukaitoa kama malimbuko. Bwana Yesu asifiwe. Usiwe limited tu kwa lazima iwe Januari tu. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo tunatoa ili kumheshimu Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini vile vile tukasema tunatoa ili kuonesha shukurani kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Tunaonesha shukurani. Haleluya. Kwamba tunamshukuru Mungu kuanzia Jumatatu tumekuwa na mentorship hapa Jumatano. It was so amazing. Bwana Yesu asifiwe. Kwa tunaonesha kumshukuru Mungu. Hem, tuangalie Zaburi ya 50 na mstari wa 14. Zaburi ya 50 mstari wa 14. Tusome na wa 15 kidogo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Wangapi wanatamani kumshukuru Mungu kwa sadaka zao? Haleluya. Hey. Yes.
14. Mtolee Mungu dhabihu na za kushukuru.
Mtolee Mungu dhabihu za kushukuru. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kiufupi dhabihu ni kafara. Bwana Yesu asifiwe. Ule ulimwengu wa kule wao wanaita kafara. Kwa hiyo sadaka unayotoa hapa wakati wa ibada, Bwana Yesu asifiwe, ni dhabihu yako ya shukurani. Bwana Yesu asifiwe. Hizo kazi hiyo. Ni dhabihu yako ya nini? Ya shukurani. Unamtolea Mungu kwa kumshukuru. Bwana Yesu asifiwe. Yaani kiufupi unamshukuru Mungu kwa yale yote ambayo amekutendea. Bwana asifiwe sana. Na mstari wa 15 anasemaje?
Ukanitie siku ya mateso, nitakuokoa na wewe nitakutukuza.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kumbe anasema ukaniitie siku ya mateso. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo unapokuwa unatoa sadaka yako hapa, Bwana Yesu asifiwe, na unakuja na maombi yako hapa, unatoa sadaka yako ya kumshukuru Mungu, kama kuonesha jinsi unavyomshukuru Mungu hata nyakati ya mateso, hata nyakati wanasema ulimwenguni kumejaa tabu, kwa nyakati yoyote ukimuitia au ukilitia jina lake atakuitikia. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukilitia jina lake anafanya nini? Anakuitikia. Lakini usisahau kutoa sadaka za nini? Za shukurani. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa na faida nyingine pia tulisoma. Lakini kwenye ibada ya maombi kama ya leo, kwa nini tunalazimika pia kumtolea sadaka? Ili kuijenga imani yetu. Bwana Yesu asifiwe. Kuonesha hakuna mwingine tunayemtegemea kwenye hiki tunachokisema, kwenye hiki tunachokiomba isipokuwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na hivyo tunaamua kumtolea. Bwana Yesu asifiwe. Sasa tuangalie kitabu cha Warumi sura ya 11. Warumi 11. Tuanzie mstari wa kwanza twende mpaka mstari wa 4 hapo.
Biblia inasema, basi nauliza, je, Mungu aliwasukumia mbali watu wake? Hasha. Kwa kuwa mimi nami ni Mwisraeli.
Subiri kwanza, mtumishi wa Bwana. Umeenda haraka sana. Msoma mstari wa 4, Warumi 11 mstari wa 4.
Warumi 11 mstari wa 4. Lakini ile jawabu ya Mungu yamwambiaje? Nimejisazia watu 7,000 wasiopiga goti mbele ya Baali. Basi ni hivi hivi wakati huu wa sasa.
Sikia, anasema nimejisazia watu 7,000 wasiopiga magoti mbele ya nani?
Ya Baali.
Mbele ya Baali. Yaani mbele ya miungu mingine. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yaani mpaka unanyanyua miguu yako unakuja hapa kwa ajili ya ibada. Manake wewe umejisazia imani yako kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maana wewe umeamua imani yako inakuwa kwa nani? Kwa Mungu. Na kama imani yako inakuwa kwa Mungu, hiyo imani unaiambatanisha na sadaka yako. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hiyo imani yako unaiambatanisha na sadaka yako. Bwana Yesu asifiwe sana.
Yes.
Utaweza pia kuangalia kwa Kornelio, kitabu cha Matendo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Matendo sura ya 11 mstari wa 4, sura ya 10 mstari wa 4. Bwana Yesu asifiwe. Tuangalie Matendo sura ya 10 mstari wa 4. Utaona jinsi gani maombi yakiambatanishwa na sadaka yanaongeza imani. Haleluya.
Amen. Matendo 10 mstari wa 4. Akamtazama sana, akaogopa, akasema, kuna nini Bwana? Akamwambia, Sala zako na sadaka zako zimefika juu na kuwa ukumbusho mbele za Mungu.
Sala zako na sadaka zako zimefika juu na kuwa ukumbusho mbele za Mungu.
Za Mungu.
Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo unapoomba unaambatanisha na sadaka. Bwana Yesu asifiwe. Unapokuwa unaomba huku unatoa sadaka, huwa inajenga imani.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe. Yaani unapoomba na unatoa sadaka inajenga imani ya unachokiombea.
Yeah.
Bwana Yesu asifiwe. Wewe kuona mfano wa mtu mmoja. Yeye anasema wakati anazaliwa wazazi wake walimtoa kwenye kikapu kile kama hichi hapa kikapu kalipokuwa kadogo katoto hivi, wakakaweka mle kwenye kikapu cha madhabahuni, wakakatoa mbele kule. Bwana Yesu asifiwe. Yaani unaona huyo mtu anasema sisi wakati huyu anazaliwa hatukuwa na hela, hatukuwa na chochote, ila tulichoamua ni kwamba sisi haya maombi ya huyu mtoto tunayaambatanisha na sadaka, na sadaka ni yeye mwenyewe Bwana, sisi tunamtoa. Bwana Yesu asifiwe. In fact hakuna mtu ana kitu cha kumtolea Mungu.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yaani in fact kwamba wewe hapa unaishi, una nguvu, una afya, hamna mtu ana kitu cha kumtolea Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ni hujaamua kumtolea Mungu siku hiyo. Ni aidha hujaamua kufanya nini? Kumtolea Mungu. So tunaambatanisha maombi yetu na sadaka ili kujenga imani. Tumalizie na kitabu cha Wakorinto wa pili, ile sura ya 9, tuanzie mstari wa 10.
Korinto wa pili sura ya 9 na mstari wa 10 anasema, na yeye ampaye mbegu mwenye kupanda na mkate uwe chakula, atawapa mbegu za kupanda na kuzidisha, naye ataongeza mazao ya haki yenu.
Anasema yeye ambaye mbegu ya kupanda, maana yake kuna kitu Mungu anakupa. Na hapo kuna sehemu hapo anasema anazidisha. Kanuni mojawapo ya ufalme wa Mungu huwa sio kuongeza, ni kuzidisha. God does not add, God multiply. Bwana Yesu asifiwe. Yaani Mungu haongezi ila anazidisha. Kwa hivyo ndio maana tunapoomba na tukatoa sadaka, kile tulichokusudia kinazidishwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo unapokuja kanisani, unapokuja kwenye ibada, hakikisha uko na sadaka. Bwana Yesu asifiwe. Ni muhimu sana. Mungu awabariki sana. Naomba nimalizie na hii Waebrania sura ya 11 mstari wa 4. Waebrania sura ya 11 mstari wa 4. Wakati huo sasa unaandaa sadaka yako.
Waebrania 11 na mstari wa 4, Biblia inasema, kwa imani Habili alimtolea Mungu dhabihu iliyo bora kuliko Kaini.
Hebu rudia tena.
Kwa imani Habili Kwa imani.
Kwa nini? Kwa nini jamani?
Kwa imani.
Kwa imani. Hiki ni kitabu cha Waebrania, ni kwenye Agano Jipya.
Yes.
Wanalifaa kitendo cha sadaka kilichoonyeshwa kwenye Biblia, nafikiri ikiwa cha kwanza kabisa kwenye kitabu cha Mwanzo.
Yes. Yeah, kitabu cha Mwanzo.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Anarifaa kwamba ni kwa imani Habili alimtolea Mungu nini?
Dhabihu.
Sadaka, dhabihu.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo na wewe unapokuja kwenye ibada kama hii ya maombi au ya namna yote, unatoa kwa imani.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hebu mtikise jirani yako mwambie tunatoa kwa imani.
Tunatoa kwa imani.
Haleluya.
Amen.
Unatoa kwa imani. Anasema kwa imani Habili alimtolea Mungu sadaka au dhabihu.
Anasema kwa imani Habili alimtolea Mungu dhabihu iliyo bora kuliko Kaini.
Iliyo bora kuliko Kaini. Na ujue sio kwamba Kaini hakutoa. Bwana Yesu asifiwe.
Yes.
Sio kwamba Kaini hakutoa, ila huyu alitoa kwa imani iliyo bora.
Yes.
Maanake in his heart, kwenye moyo wake alikuwa anaamini hiki ninachomtolea Mungu is the best.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ni bora. Kwa hivyo na wewe lazima uhakikishe hiyo sadaka unayomtolea Mungu kwa imani yako ndani yako, hii ni sadaka bora anayotoa kwa Mungu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Usiwe tu unatoa tu kama unatoa. Haleluya.
Amen.
Unatoa kwa imani lakini kwa ubora. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Na hivyo itasababisha hata maombi yako yapate kujibiwa.
Yes.
Hata maombi yako yapate kusikika. Kama ambavyo anasema kwenye kitabu cha Matendo, sala zako na dua zako zimesikika. Haleluya.
Amen.
Sasa kwa imani kamata sadaka yako uliyoiandaa kwa ajili ya Bwana, au ulikuwa hujaiandaa. Sasa kwa imani Kamata sadaka iliyo bora kwa ajili ya Bwana. Maana amesema kwa imani. Sasa mwingine ataanza kuwaza, jamani, mtumishi wa Bwana iliyo bora. Wewe unaosema hii kwa moyo wangu leo, hii ni sadaka yangu iliyo bora kwa imani ambayo itabeba hiki ambacho tumekiomba hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu tulisema Jumapili sadaka ni kibebeo cha nini? Cha maombi. Haleluya. Sadaka ni kibebeo cha maombi, watumishi wa Bwana. Haya. Sasa watu wanaohusika na utaratibu wa sasa, ukiwa tayari umejiandaa kwa imani kabisa, sasa simama kwa imani. Na unaitamkia hiyo sadaka. Bwana Yesu asifiwe. Unaiombea hiyo sadaka kwa imani kabisa, kama tulivyosoma huo mstari. Kwa imani Abeli alimtolea Mungu sadaka iliyo bora kuliko Kaini. Bwana Yesu asifiwe. Na sadaka huwa inanena, sadaka bora inanena siku zote. Haleluya. It will speak after you, itazungumza badala yako. Bwana Yesu asifiwe. So kwa imani iombee hiyo sadaka ambayo umeimwandalia Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Sema Bwana Yesu, ninakutukuza kwa ajili ya hiki ulichonipatia. Bwana Yesu, ninalitukuza jina lako kwa hiki ulichonipatia. Ninaomba ninapoambatanisha maombi haya kikalete matokeo kwa jina la Yesu. Hebu mshukuru Mungu sasa. Bwana Yesu, ninakushukuru kwa ajili ya hiki ulichonipatia. Bwana, ninapokirudisha kama shukrani yangu kwako. Bwana, kwa imani kikajenge ufalme wako, na kwa imani kikalete matokeo katikati ya maisha yangu kwa jina la Yesu Kristo. Kwa imani Bwana ninakutolea, wala si kwa sababu ni ibada ya Ijumaa. Ninakutolea Mungu kwa imani. Kila ninapopata fursa ya kukutolea Bwana, ninakutolea kwa imani, maana Bwana utanitendea. Kwa jina la Yesu Kristo nimeomba nikiamini, amen. Sasa ukaribie umtolee Bwana. Wimbo.
Amen. Haleluya.
Amen.
Wakati huu tunamkaribisha baba yetu. Karibu baba, mpigie Yesu makofi na vigelegele.
Barikiwe sana. Haleluya.
Amen.
Nasema haleluya.
Amen.
Mungu awabariki sana.
Amen.
Mnafikiri haiwezekani? Inawezekana.
Inawezekana.
Haiwezekani, inawezekana.
Inawezekana.
Hakuna lisilowezekana. Wala usikadhania kwamba kuna mwenye license special ya kushika microphone. Siku baba yangu aliniambia leo Mungu ameniambia kuna neno la kuambia watu. Ilikuwa ni saa 2 asubuhi. Ibada inaanza saa 3. Na tumetoka nyumbani wote, mimi ndo nimeandaa suti yake kabisa, yani haniambii. Alafu tunafika ananiambia Bwana ameniambia una neno. I was like, what? Na bora awe ametuambia kwenye ibada ya katikati Ijumaa kama hivi. Mimi ananiambia Jumapili. Alafu rais akishaongea hivi anasema Bwana na akutie nguvu. Amen. Kaondoka.
Haleluya. So ninyi mna bahati, mna neema, ninawaandaa na ninawafundisha na inakuwa baraka kubwa. Wale ambao mnaungana nasi kwa njia online, karibu sana and God bless you. Sasa nikuombe ukae na iwe baraka. Leo nataka nikufundishe kitu sensitive kidogo, na naomba tuwapigie makofi hawa wahudumu ambao wamehudumu. Haya makofi yana roho mbaya ndani yake. Mpigie Yesu makofi ambayo yana upendo. Na siku ya Jumapili tutajisikia vizuri sana kuwasikia wengine ambao Mungu amewaandaa. Na yes, it will be so so blessings. Kwa hiyo ni baraka kubwa na ni neema kubwa. Lakini makofi kwa ajili ya kijana wetu pale nyuma media. Amefanya kazi kubwa. Nimeona amepambana mpaka vitu vimekaa sawa. Si jambo rahisi bwana. Mimi huwa nasamehe dhambi haraka. Wow. So leo nataka nizungumze na wewe ili somo nitaka nifundishe usiku wa manane, lakini nataka nikupendelewe nikufundishe sasa hivi. Alafu usiku wa manane tutaanza kitu kipya ambacho tutajifunza na Jumapili. Yaani leo usiku wa manane nitaweka msingi wa hili somo ambalo nitafundisha Jumapili. Alafu la kufundisha usiku wa manane leo nimelipostpone, nimerudisha tujifunze sasa hivi. Hivi ni namna gani wachawi wana uwezo wa kuingia wakaiba nyota ya mtu au kibali cha mtu? So special thing. Ni namna gani wachawi wana uwezo wa kuiba kibali cha mtu au nyota ya mtu? Kwa wale ambao wamekuwepo siku ya jana ama juzi, wamekuwa wanafuatia maombi ya online, utakubaliana na mimi ya kwamba kwanza uchawi upo na uchawi unafanya kazi. Yaani uchawi upo na uchawi unafanya kazi. Sijui kwa nini nimesimamisha hii speaker. Ninaomba ishushe, haijakaa sawa. So alafu uigeuzie kwangu. Igeuze tena. Hapo sawa. Nimekuwa naweka msingi tangu siku ya Jumapili, tumekuwa tunazungumzia about favor na tumegusa maeneo kadha wa kadha kwenye maombi ya usiku wa manane. Na leo nataka nizungumze namna ambavyo wachawi wanaweza kuiba nyota ya mtu ama kibali cha mtu. Na hapa nataka tuanze na kitabu cha Yoshua sura ya 13 mstari wa 22 na Hesabu 22 mstari wa 5 mpaka wa 6. Nimesema Yoshua sura ya Thank you Jesus. So tuanze na nini? Tuanze na Yoshua, sio? Yoshua sura ya 13, Biblia inasema hivi, tunaanzia ule mstari wa 22. Biblia inasema, oh my God, mbona panapotea? Anasema Balaam naye huyo mwana wa Beori, huyo mchawi, wana wa Israeli walimua kwa upanga kati ya hao wengine waliowaua. Unaona kuna mtu alikuwa anaitwa Balaam mchawi ambaye aliuawa kwa upanga, si ndivyo? Kwanza unaona mchawi anatajwa, mchawi aliuawa kwa sababu ni moja kati ya amri ya kwamba yafaa mchawi auawe. Mchawi inapasa auawe, mchawi hastahili kuishi. Anasema na huyo mchawi Balaamu naye huyo mwana wa Beori, huyo mchawi, wana wa Israeli walimuua kwa upanga kati ya hao wengine waliowaua. Kwa hakuuawa mchawi mmoja tu, waliuawa na wengine pia. Lakini hiyo tunaiona hapo. Alafu twende kwenye kitabu cha Hesabu sura ya 22. Hesabu sura ya 22 hapa inaeleza kakitu kwa kina kidogo. 22 kuanzia mstari wa 5. Aha. Biblia inasema basi akatuma wajumbe kwa Balaamu mwana wa Beori. Mmemkumbuka eh?
Unataka kumsoma tena yule yule. Hata Pethori ulio kando ya mto mpaka nchi ya wana wa watu wake, kwenda kumwita akisema, tazama kuna watu waliotoka Misri, tazama wanaufunika uso wa nchi. Yaani wana wa Israeli kwa ule wingi wao, mahali wakiingia walikuwa ni kama wanavamia mji mzima. Tena wanakaa kunikabiri mimi. Basi njoo wewe na kusii unilaanie watu hawa. Sio, unaelewa hii kitu eh? Kwa anamkodi, yani huyu ni mchawi wa kukodi. Kama usikiaje huwa mganga unaweza kumkodi. Unaweza kumkodi mganga ukakaa naye hata siku 3 nyumbani. Si mnajua hicho kitu eh? Au hujawahi kukaa naye nyumbani? Haya, sawa. Unilaanie watu hawa maana wana nguvu kunishinda mimi. Kwa kumbe mtu akikushinda, kwa watu ambao hawajaokoka dawa wanakuitia mganga. Nataka uelewe hii kanuni. Wewe uliyeokoka ukimshinda mtu, kwa sababu hao wana wa Israeli ni tafsiri ya kanisa, mnajua hicho. Kwa watu wa kanisa ukimshinda mtu wa duniani, wanachoenda kufanya wanaenda kukodi mganga. Sio kama mnanielewa. Au wanaenda kukodi mchawi ili wapate kukushinda. Na Biblia inasema labda nitaweza tupate kuwapiga niwafukuze wote katika nchi yangu, kwa maana najua ya kuwa yeye umbarikie hubarikiwa na yeye umlaanie hulaaniwa. Yaani huyu anamwambia Balaamu, anasema mimi nafahamu ya kwamba unayembariki anabarikiwa na unayemlaani anafanyaje? So kumbe kuna baraka za kichawi ama za kishirikina au za kiganga, na kuna laana za kichawi na za nini? Za kiganga au za kishirikina. Wale waliokuwepo kwenye jana nilionyesha movie, kuna mtu alikuwa anabarikiwa na mizimu au na miungu ya kichawi, alafu akawa anasema ni Mungu ananibariki. Kuna watu ambao wanabarikiwa kichawi au kishirikina, lakini ukiwauliza anakuambia ni neema ya Bwana tu imenifikisha hapa, ni mkono wa Bwana. Kumbe amelala na mganga kienyeji, kumbe ameenda amefanya vitu na waganga. Kwa kupitia wale waganga sasa anaendelea kufanikiwa. Kwa mtu akimuuliza, we bwana unafanikiwaje bwana, tupe siri ya mafanikio yako, atasema Bwana amenibariki, Bwana ameniinua. Lakini ukweli si Bwana amemuinua, ni uganga. Huyu mfalme anasema hivi, Baraki anamwambia Balaamu, anasema mimi nafahamu unayembariki anabarikiwa na unayemlaani anafanyaje? Kumbe ina maana kama hujawa sawa kiroho, mganga anaweza kulaani. Na ndio maana tunaomba. Kwa nini tunaomba? Kwa sababu force tunayoshindana nayo ni force ambayo iko serious kufanya wanachotaka kukifanya. Watu wa Mungu haleluya. Watu wa Mungu haleluya. Na ndio maana swala maombi linapaswa kuwa your personal issue. Linapaswa kuwa swala lako binafsi ambalo unalichukua kwa uzito. Sasa unapolaaniwa, unalaaniwa, yani mganga anapokulaani anamaanisha nini? Ina maana anakuchafulia kukubalika. Na anachafua vitu vyako visikubalike. Hiyo ndio tunayosema mtu amelaaniwa. Anafarakanishwa yeye na afya yake, kwa afya inaanza kukuletea mapooza na magonjwa. Hata watumishi wa Mungu wanalaani. Joshua alilaani yeyote atakayejenga mji wa Yeriko atafiwa na mtoto wa kwanza na mtoto wa mwisho. Na kweli aliyejenga Yeriko akafiwa na mtoto wa kwanza na mtoto wa mwisho. Na ule mji ukawa unatoa mapooza mpaka Elisha alipokuja akasema, kiko wapi chanzo cha mto cha maji haya? Wakaenda akampeleka chanzo kwenye chanzo, akachukua chumvi akaenda akaimwagia. So laana inapatikana pote. Kwenye ufalme wa Mungu laana ipo, na kwenye ufalme wa shetani pia laana ipo. Baraka ipo kwenye ufalme wa shetani pia, na kwenye ufalme wa Mungu ipo. Naomba hii uisajili vizuri. Si kila mtu ambaye amebarikiwa na anaenda kanisani Mungu amembariki. Isajili kabisa hii. Kuna wengine amebarikiwa na mashetani, lakini kwa sababu na wana title kabisa. Kama kuna wachungaji wa kishetani, utakataje kwamba kuna watu ambao wamebarikiwa hapo makanisani lakini wamebarikiwa na mashetani? Sasa wale huwa wanatumia nyota za watu, huwa wanatumia vipawa vya watu.
Sasa wachawi wanawezaje kumwibia mtu kibali chake ama nyota yake ama kazi yake ama shughuli yake? Jambo la kwanza, namna gani wanafanya? Nataka tushindane na hizi namna kwa dakika hizi chache, na imani nitaweza. Watu online tuko pamoja? Naona mmenyamaza, siwaoni watu online. Okay, jambo la kwanza, kulishwa chakula cha kichawi. Mtu anaweza akalishwa chakula cha kichawi na akapoteza kitu chake. Na wengine hii wanaiona kwa ndoto. Unakuwa unaota unakula, unakuwa unaota unalishwa. Kitabu cha Wafalme sura ya 4, Wafalme wa Pili sura ya 4, Wafalme wa Pili sura ya 4 kuanzia mstari wa 39. Nataka nikuonyeshe kitu hiki kama sample ya mambo mengi. Wafalme wa Pili sura ya 4 mstari wa 39. Biblia inasema, na mmoja wao akaenda nje kondeni ili kuchuma mboga, akaona mtango mwitu, akayachuma matango mwitu, hata nguo yake ikawa imejaa, akaja akayapasua pasua sufuriani, kwa maana hakuyajua. Basi wakawapakulia hao watu ili wale. Ikawa walipokuwa katika kula chakula, wakapiga kelele wakasema, mauti imo sufuriani, e mtu wa Mungu, wala hawakuweza kula. Wanasema mauti ipo kwenye sufuria. So kumbe mtu anaweza akala chakula chenye roho ya mauti ndani yake. Yaani mchawi anachokifanya, anaweka roho ya mauti kwenye chakula, kwa sababu a spirit can dwell anywhere. Kama ambavyo roho inaweza kukaa ndani ya mwili, ndani ya mnyama, ndani ya chochote, hata feni. Shangaa mtu anakuambia feni imekatika, imeenda imemkata. Umewahi kusikia hizo habari? Feni inakatika, inashuka chini na mkata mtu. Unasema tu ilikuwa feni. Hapana, ni roho imejigeuza kuwa feni. Roho inaweza kaingia kwenye chochote. Unajua jana Mungu amenifunulia niwafundishe pia kwa kupitia movie. Niwaonyesha, mliona kwa mfano yule dada aka evaporate ikawa ni spirit kaingia ndani ya mtu mwingine. Akawa kiumbe cha ajabu kabisa, ana mwili lakini kiumbe cha ajabu. Kwa nini? Kwa sababu roho inaweza kukaa mahali popote. Sasa unapewa chakula, unakula kabisa, unapika chakula chako, unaweza kupika kabisa chakula nyumbani au ukapikiwa, au yule mtu aliyepika ana maagano ya kichawi na ya kishetani, ananuizia kile chakula, kinakuwa kina roho. Kwa ukila kile chakula unashangaa umeanza kuwa na tatizo la tumbo, mara kiuno kinauma, kama ni mtu upo kwenye ndoa, mara unaanza kujisikia maumivu ya ajabu ajabu. Mume wako akija kila siku unaumwa, na sio kwamba unasingizia, it's true you are uko na pain. Unakosa kibali, anaanza kutafuta wanawake wengine. It happens. Wengine unakula chakula, labda ulikuwa ni siku ya mtihani, siku ya mtihani unaumwa kabisa, unajilazimisha, unaenda kwenye mtihani, unaferi. Mkimaliza tu mtihani maumivu hayapo tena. Maana umepewa ni chakula ni cha kichawi ili kuharibu afya yako. Wakati mwingine unaumwa, unajua sisi tunachukua vitu vya kikawaida kuwa ni vya kikawaida sana. Wakati mwingine unaumwa, yale maumivu unayasikia, unasema hivi haya maumivu ni labda tu ni ya kawaida. Kwa hiyo unaendelea na shughuli zako kama kawaida mpaka yale madhara yanatokea, unapoteza kile kitu, we bado unaona umepona na hamna tatizo lingine, kwa hiyo unachukulia ni sawa. So mtu anaweza akarogwa akaibiwa kibali chake kwa kupitia chakula. Na ndio maana unashauriwa hata ukiwa na njaa vipi, we omba. Yaani sometime jitengenezee mazingira ya kuomba hata kimoyomoyo. Yaani speak it. Yaani na si chakula tu cha nyumbani, wakati mwingine hata barabarani. Sishauri watu wangu kula barabarani kwa sababu ni alama ya upuuzi. Lakini ikitokea kwamba sasa unakula, sasa yani kuna mazingira ambayo hayazuiriki. Hata Big G tu unayotafuna, kuna Big G zingine ambazo ni za kichawi. Unapewa, mtu anakuambia chukua pipi, unamung'unya, hujui pipi likotoka. Chukua bazoka, una bazoka, kumbe ndio anakubazoka hapo hapo. Ulimwengu, hii dunia tuliyopo ni ya kiroho. Kama wewe si wa kiroho ni wewe peke yako, lakini kila kitu kinaenda kiroho kwa namna isivyo ya kawaida. Watu wa Mungu, kama tuko pamoja sema amina. Kama tuko pamoja sema amina. Hiyo namna na hiyo ni namna ya kwanza. Na unaweza pia mtu ukawa unapewa chakula kwa njia ya ndoto. Vingine sio tu hivi vya kawaida. Ndotoni unaota unakula. Ukiwa unaota unakula, usidharau useme tu naota nakula.
Ile sio tu chakula, si kawaida ile. Omba, kemea, kataa. Sio kama mnanisikia. Umeota unakula supu, supu nzuri, unasema supu ya kuku jamani, na ukishakula kwenye ndoto unasema lazima nitafute kuku leo. Hujajua kwamba yule hakuwa kuku, ulikuwa unakula mguu wa mtu. Jui, ulikuwa unakula paja. Ndio maana alikuwa na steak. Unasema nilikuwa nakula ule mguu lakini ulikuwa hauishi. Kumbe mguu wa mtu. Ule mfupa ulikuwa mkubwa, kumbe ni wa mguu. Uelewi? Unafikiri ni ng'ombe, kumbe ni mtu. So be very careful. Watu wa Mungu, tuko pamoja. Tuko pamoja watu wa Mungu. Unalishwa vitu katika ndoto, lazima ukatae. Na kama kuna umekuwa unaota hivyo, tutashughulika wakati tunaomba, kemea kabisa, kataa kabisa kulishwa vitu ndotoni. Lakini namba mbili, wachawi wanaibaje kibali cha mtu? Ni kwa kuchukuliwa unyayo. Sisi bana, ninaomba watu mnaokaa arrange watu wanakaa upande wa huku pia. Sehemu ina balance nzuri. Umeona kwa mfano, sisi nyumbani kule kijijini kulikuwa na mahali kwa mfano, nikamtaa, nisimtaje jina kwa sababu wengine saizi wananifuatilia. Kuna nafasi hapa, hizi sio za wazee wa kanisa. Sasa kuna sehemu sisi tulikuwa tukipita, unanisikiliza? Ukipita unatembea hivi kabisa. Yule mzee alikuwa anaiba nyayo, anachukua nyayo. Unasema anachukuaje nyayo? Kabisa, yani mimi namfahamu kabisa, achana kwamba naambiwa stories za kuambiwa, hapana. Kuna mtu alikuwa anachukua nyayo. Kwa hiyo tulikuwa tukitembea, unatembea hivi. Wewe hujawahi kutembea hivyo. Sasa sisi ndio tulikuwa tunatembea hivyo. Ina maana tunasema na tunafundisha kabisa, unakuwa unafuta nyayo. Unaweza ukatuona ni wapuuzi. Sasa wewe acha unyayo, ndio utaelewa. Usipofanya hivyo, nakwambia moja kati ya kitu utakigundua usiku, utashangaa usiku mzima unatembea. Tunasema yule mzee alikuwa anatumia miguu ya watu kutembea. Yaani usiku vile anavyoenda kuwanga, anatumia miguu ya watu, atumia kwake. Kwa anaenda kuwanga. Kwa unaamka asubuhi miguu inauma kabisa. Miguu imevimba kabisa. Lakini wewe uliyetembea hivi uko salama tu. Yule aliyejifanya mimi natembea hivi kashaacha miguu. Hata useme umevaa viatu anachukua. Sasa ukafikiri wale wahanga wale wameshakwisha, bado wapo. So mtu mwingine anasema sasa akichukua unyayo ina faida gani? Akichukua ule unyayo akautumia hivyo, wewe unaenda kazini umechoka. Kwanza unaendaje kazini? Ulikuwa hata shule uendi, sisi tukiwa watoto hata shule ulikuwa uendi. Yule mzee na yupo mpaka leo. Vile vichawi hivyo vinaishi long time. Maana vinajua kuwatanguliza wengine kwa niaba yao. Mmoja ndiye alienda akiwa na miaka 98. Hapa amekula watoto wote. Yaani watoto wote kala, wamebaki wajukuu peke yake. Afu chenyewe sasa ndio Kibon Town, sasa ndio kinakuja kinaenda hera. Kimezeeka kwa. Mchawi na adabu, mchawi akiwa ni mama yako, Biblia inasema wawe tu. Anakukula na yani na nisikia ninachowaambia nini? Anachukua unyayo, it happens. Kwa akichukua unyayo, kwa mfano ametumia hizo nyayo, then unakuwa unaumwa miguu. Unaumwa miguu, huwezi kwenda kazini. Mtu anakuambia tu mimi miguu inavimba bila sababu. Kumbe wakati wanaenda kuingia kwenye, sasa fikiria ndo wanaenda kwenye nyumba ya mlokole, wakakanyaga na miguu yako, hapa akakutana nafyeka miguu. Nafyeka miguu, wanafyeka ni ya kwako sio ya kwake. Ndio maana wanaazima miguu ya watu. Mwingine anakuambia siatumia kwake, sisi wanakuja hapa nafyeka miguu yake, nafyeka ile miguu iliyotumika ndio inayofyekwa. Kwa anarudisha miguu iliyofyekwa, alafu yeye anachukua miguu yake sasa anaendelea na maisha. Kwa tukisema tunakutana mtu aliyefyeka, sometime wengine tu wanaingia kwenye haya maadhabu hata hawajui. Na utwanga ule uso wa kichawi, si walichukua wa kwako, wanaweza akachukua hadi uso wanautumia. Mimi kuna mtu nilikuwa naota anakuja kama anakuja uchi, mimi nikajua ndo mwenyewe.
Anakuja uchi kabisa kama anataka kufanya mambo yake ya kichawi. Lakini baadaye nilipokuja mimi nilianza kumchukia actually, niwe mwazi. Sababu hata wewe mwenyewe ungeanza kumchukia. Lakini baadaye nilipoanza kujifunza haya masomo nikaja nikagundua wachawi huwa hawatumiagi sura zao. Huwa wanatumia sura ya mtu mwingine. Ndio maana moja kati ya roho ya uchawi ni ufarakanishi. Mtu yeyote ambaye ni mfarakanishi kanisani huwa anaondolewa kabisa. Kwa nini? Kwa sababu ni roho ya uchawi. Watu wa Mungu, haleluya. Watu wa Mungu, haleluya. That is a spirit. Na wengine kwa mfano kama hivyo zile nyayo zikichukuliwa zinaweza kuwekwa hata kwenye chupa, wanaziweka kwenye chupa, alafu baadaye wanakuwa wanazitumia kila wanapotaka. Wanafungua, wanachukua ule udongo, it is just a spirit. Wanaenda kuanga. Baadaye mtu anakuja anajikuta na uma, kama amechukua ni uso, uso unakuwa unawasha. Mwe kuona mtu kwa mfano ana mapele usoni au uso unamwasha, ametumia mafuta kila namna lakini haisaidii kitu. Sometimes anatumia ni nyuso za watu. So lazima unapoomba we, kama unapoingia kwenye ibada kama hizi za maombi, ukatae mikono yangu haitatumika, nyayo zangu hazitatumika, uso wangu hautatumika na kichawi kwa jina. Unatamka, unatamka, unatamka. Kumbuka shetani anamtesa mtu kwenye ignorance, kwenye ujinga, na shetani anamtesa mtu kwenye kiburi na jeuri. Ukiwa unafahamu kuna namna unamshinda shetani. Watu wa Mungu, haleluya. Lakini pia shetani huwa anaiba nyota za watu au vipawa vya watu kwa kuchukua vitovu. Kwa mfano kuna wale ambao wazazi wenu wameviweka mahali vitovu. Unajua sio kila watu ambao walishatupa vitovu. Kuna watu ambao sasa hivi tunavyozungumza kitovu kimewekwa kwenye chungu. Yaani vitovu vya watoto wote vipo kwenye chungu sasa hivi. Yaani sio ushirikina kabisa, wao hawatupi vitovu. Ni kwenye familia. Kama ana watoto 6 anaandika pale kabisa na jina. Kitovu cha fulani, kitovu cha fulani, kitovu cha fulani, kitovu cha fulani. Na ukiona lala kama juu ya kitovu chako kimewekwa na wewe kwenye sufuria. Ona aje wakati tunazungumza mambo mazito kama haya. Wanaweka mle. Na wengine wakishaweka kile kitovu kwa muda fulani, baadaye wanakipika, wanachanganya na mboga, wanakula. Ili watoto wengine waendelee kuzaliwa. There is a lot of things like that. Nakumbuka kwa wale ambao hawafahamu, kitovu huwa ndio kinachopitisha chakula na uchafu. Yaani mtoto chakula kinapoenda tumboni kinatumia kitovu, na kinapotoka kinatumia nini? Kitovu. Lakini pia kitovu ndio kinachoingiza hewa, si ndivyo? Kwa mtoto oxygen inapita kwenye kile kitovu cha mtoto. Kwa mtu akichukua kitovu na akakihifadhi, maana yake amehifadhi kwenye ulimwengu wa roho, amehifadhi pumzi na amehifadhi na nini? Na uwezo wa chakula. Nafikiri mnanielewa. Kwa wale ambao mnazaa watoto, usikubali mama wako anakuambia kitovu cha mtoto kiko wapi, wewe unampa cha nini? Wewe ni mtu anadai kitovu cha mtoto wako. Kataa. Na kuna maneno yakitamkia kitovu unapokitupa. Bwana Yesu asifiwe sana. Sio unatupa tu kama unatupa maganda ya karanga. Pana. Kitovu kina matamko yake. Vile vitu vyote vinavyotokana na uzazi havitupi tu kama mananili. No, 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 no. Haleluya. Wengine nimewakumbusha leba, wengine nimewatafakarisha siku yao ya kubeba mimba na kujifungua. Usimpe mtu kitovu chako, hata mama yako. Kitovu sio zawadi ya ukoo. Kitovu ndio agano linalounganisha generation na generation, kizazi na kizazi, ni kwa kupitia kitovu. Kwa sababu kitovu ndio kinacho generate uhai kutoka kwa mtoto huyu kuja kwa mtoto mwingine, na mtoto mwingine na mtoto mwingine atakuwa generated kwa kitovu. Kwa usimpe mtu kitovu. Kitovu sio zawadi, wala sio discussion ya kwamba kitovu kinafanyiwa nini. Mtoto akizaliwa kitovu, mimi naweza nikakupa maneno rahisi ya kuyatamka. Unatamka tu kwa jina la Yesu, kitovu hiki na kitupa, na hakitatumika katika namna yote ya kishirikina na ya kiganga, kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Amen. I'm telling you, unatamka unakitupa. Na wengine hata ukiweza choma hata moto, sijajua wengine wanafanyaje. Whatever you can do, lakini kitupe kwa namna ambayo mtu hawezi kuwa kitrace na akakichukua. Watu wa Mungu, haleluya. Sasa wewe unajua kitovu chako kilifanywa nini? Wengine mnateseka na maisha na mavitovu yenu sijui yalikopelekwa.
Sasa bora wale hata ambao kilishapelekwa mahali. Fikiria ambaye yupo kwenye chungu mahali. Unasema? Wengine bado wanavyo. Of course pia wapo ambao wanawatengenezea bracelet. Inakuwa kama hirizi. Wapo ambao wanawatengenezea mikufu. Mimi nakwambia mwanangu tunza hiki. We, mbona unawaza? Unawaza cha kwako? Watu wa Mungu, haleluya. Of course nimezungumza maisha. Twende, muda wetu ni mdogo. Oh my God, the time is over. Namba 4. Pia kibali cha mtu kinaweza kuibiwa kwa kuchukuliwa nywele zake. Nisikia mahali wanaomba wakapelekwe nywele, wakapeleke nywele. Kibali cha mtu kinaweza kuibiwa au kunyang'anywa kwa kuchukuliwa nywele. Nywele ni alama ya nini? Nywele ni alama ya ufahamu. You're right. Nywele ni alama ya ufahamu. Ndio maana kila mahali ambapo nywele zinaota panazalisha ufahamu. Wewe hujajua tu. Sasa mtu akikwambia nywele, niletee nywele zako. Hallelujah. Okay, I have no, mimi sina neno, lakini mtu anaomba nywele zako, anakuambia niletee nywele, maana yake niletee akili. Ah. Sasa siku moja kuna mtu alicheza na mtu darasani. Darasani. Kulikuwa kana katoto fulani kanaogopa, kabinti kadogo kadogo. Kakasema tutaonana. Yule jamaa alikuwa anapenda kunyoa punk hivi hivi, afa anaacha nywele fulani hivi. Alipoamka asubuhi alikuta nywele hapa. Ndipo zimenyolewa kimduara. Alafu kakamfuata kaambia kesho utakuja hapa na upara. Ni kama masiara, amerudi asubuhi, ameamka asubuhi, hana nywele hata moja. Sisi hatukushtuka kwa sababu tulijua yule jamaa mwenyewe kwa kuambiwa neno hilo ataenda kukata upara ili zibalansi na wapi na hapa. Kumbe bwana usiku kanyolewa nywele zote na asubuhi hajakuta nywele yoyote. Kwa nini asimpigie magoti asubuhi? Kwanza amefika walimu wamemchapa viboko, kwa nini umenyoa upara? Anambia sijanyoa upara. Ukiwaambia nimenyolewa, nani atakaye kuelewa? Yeye kwa sababu alikuwa anaelewa userious wa hali. Na wazazi wake alimwambia kamuombe msamaha, akamwambia baba yake arudishwe nywele. Azikuota nywele nakumbuka kama miezi miwili. Nywele hazioti. Mzazi akaenda kwa yule mzazi, bwana ni watoto wamekoseana, wasameane. Kwani yule mtoto kuna hata mwalimu mmoja amewahi kumchapa hivi. Mwalimu alikuwa anatembea na mkono hivi. Fimbo moja mwalimu kachapa wa mkono kagandia hapo. Mwalimu alitembea hivi na mkono hivi. Umeparaizi au hujaparaizi, mkono haurudi wala uendi. Mwezi mzima mwalimu haumi wala vaini, lakini huko hauendi na huko hauendi, umekaa tu hapo hapo. Kwa nywele zinaweza kuibiwa. Wakatengeneza, mwalimu naye akaomba msamaha, mtoto aguswi. Anaishi kama mkuu wa shule. So nywele zinaweza zikaibiwa. Nywele zikinyolewa ukaona nywele zimekatwa, usidharau ukasema ni kawaida. Kuna mwingine unakuta unaamka asubuhi hapa nywele zimekatwa, wa hazipo. Unadharau tu, unasema zitaota tu kwa jina la Yesu. Ni kweli zitaota, lakini zile zimeenda wapi? Mwingine kabisa unaona kama nywele, kama mwingine unaona unavutwa nywele unangolewa. Alafu unadharau unasema ni vitu vya kawaida. Sio vitu vya kawaida. Hivyo ndivyo namna ambavyo watu wanaiba kibali. Kwa mfano kama kilichokuwa kinakupa kibali ni uelewa ulionao, ukaota nywele zimekatika, utashangaa tu unaanza kusahau. Unaanza kufanya vitu kimakosa. Wewe utakuwa unapuuza kwa sababu hata hiyo ndoto unaweza ukaisahau. Hata ile hali ya kunyolewa nywele unaweza ukaisahau. Lakini inamaanisha Mungu akusaidie sana. Ya mwisho kabisa, namna gani ambavyo sasa hii naomba tuishie hapo. Tuishie hapo. Halafu nyingine hiyo sasa nikisema ni topic ndefu, hiyo nitaizungumzia kuanzia leo saa 8 usiku. Namna gani wachawi wana uwezo wa kuiba? Of course, okay. Ni kwa kufanya na wewe mapenzi. Nataka nizungumzie kwa kipande hiki. Kufanya na wewe mapenzi. Huwa mchawi kabisa ana uwezo wa kulala na mtu kabisa kama alivyo, akalala na mtu. Achana majini mahaba. Swala la mke wa kiroho au mume wa kiroho, hiyo nitaizungumzia kuanzia leo usiku. Na tutaimalizia ile Jumapili, vita dhidi ya roho za bahari. Lakini leo nataka tuzungumzie as a witchcraft. Mchawi ana uwezo wa kulala na mtu. Kwa sababu mchawi huwa anakopa hata miili. Mchawi anaweza akachukua mwili kabisa akakaa mahali na watu mnashikana naye kabisa. Kwa kuna watu ambao wanaota wanafanya mapenzi na wanachukulia ni ndoto, but the true fact wanafanya kabisa na mtu halisi kabisa. Yaani achana na kwamba ni ndoto, achana kwamba ni majini mahaba ambayo hayana miili. Ni mtu kabisa. Yaani mtu kabisa kabisa kabisa. Alichofanya tu amefanya access ya kuingia kiroho, lakini yuko na body kabisa, anafanya na hivyo. Mimi nakumbuka vioni mpaka kuna watu mwingine walikuwa wanasema, sasa umenikatalia nini? Si tumemalizana sasa. Vijana wa kiume ndo wana hizo tabia sana. Akimpenda binti, afu binti anamkataa, kuna namna hiyo pia anaweza kamwendea kwa mganga, anamuuzia uchawi wa kwenda kulala naye. Analala naye kabisa na anarudi na kuambia, umenikataa nini sasa? Sasa kwa kadri ambavyo mtu anafanya hivyo vitu, kama hashughulikii, moja kati ya alama itaanza kutokea, ataanza kupoteza kibali kwenye maisha yake. Ataanza kushangaa tu hana kibali. Yaani hakubaliki tu, kwa sababu ni mtu mwenye stress, ni mtu mwenye mawazo, ni mtu ambaye ni kama amechanganyikiwa. So kwa uchawi vibali vya watu vinapotea. You can lose your favor. Hebu sema kwa jina la Yesu, kila namna ya uchawi unaoiba vibali ninashindana nao kwa jina la Yesu. Ninafanya vita na kila roho ya uchawi inayosimama kinyume na maisha yangu kwa jina la Yesu. Hebu sema ninafanya vita na kila roho ya uchawi inayoharibu kibali, inayoharibu kibali, inayoharibu kibali.
Kila roho ya inayoharibu inayoharibu kibali, inayoharibu kibali, ninafanya vita na kila roho ya uchawi inayoharibu kibali cha maisha yangu sehemu yoyote ile kwa jina la Yesu Kristo.
Ninafanya vita na kila roho ya uchawi inayoharibu kibali cha maisha yangu sehemu yoyote ile kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Naomba nisikilize, kuna watu ambao hata tabia zinabadilika si kwa sababu ya wao wamebadilika tabia, lakini kwa sababu ya work of the witchcraft. Anaanza kuwa na tabia zisizostahili, si kwa sababu ana tabia mbaya, ni kwa sababu kuna roho ambayo imeingizwa ndani yake inamfanya awe na hiyo tabia. Kuna kijana anakaa anamuuliza, mbona wewe huendi kanisani? Anaambia tu, yani mchungaji, ikifika tu Jumapili kuna dharura kila upande, kuna vitu vingi. Nikamwambia okay, achana na Jumapili, wewe na kanisani na kazini ni jirani, kwa nini ukitoka kazini useme? Anakuambia yani ikifika jioni ndo mpenzi wangu ananitafuta. Yani it happens tu, ikiwa ni siku ya ibada mpenzi na anamtafuta, Jumapili nguo ni chafu. Yani mpaka anamaliza mwaka mzima. Unaweza ukachukulia kwamba ni hali ya kawaida, but it's demonic. Hebu sema kwa jina la Yesu, kila namna yoyote ya ulimwengu wa roho unavyohusika kwa uchawi au kwa ushirikina au kwa mapepo au kwa roho za kuzimu ili kuharibu kibali changu na hatua zangu, nakemea kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu. Kila namna ya ulimwengu wa roho unavyohusika kwa uchawi au kwa ushirikina au kwa mapepo au kwa roho za kuzimu ili kuharibu kibali changu na hatua zangu, nakemea kwa jina la Yesu.
Hebu anza kuomba.
Kwa jina la Yesu ninakemea kila namna yote inayoharibu kibali changu kwa njia ya uchawi, ninaikemea kwa jina la Yesu Kristo.
Sharabakapalebe raskaparlebe zenta labazanta lesko paraba santa lebe zenta leske pereba santa rabaina resco paraba santa libezea resco paraba santa laba leske peleba kaparaba santa reske.
Ninaikemea kwa jina la Yesu Kristo kila namna yoyote inayoharibu kibali changu kwa njia za kichawi, ninaikemea kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Haina nafasi.
Kila roho ya uchawi inayoharibu kibali, every kind of the witchcraft inayoharibu kibali, kibali cha familia, kibali cha ndoa, kibali cha kazi.
Yes.
Wengine ni kwa kunyolewa nywele, wengine ni kwa maagano ya vitovu, wengine ni kwa namna yoyote ile. Tunavunja kwa jina la Yesu, tunavunja kwa jina la Yesu. Kila namna ambavyo shetani amepanda roho zake, amepanda antena zake ili kuharibu Kibali, kibali cha kuwaza vizuri, kibali cha kukutana na watu sahihi kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. I stay against it. I stay against it. Nasimama kinyume na hizo roho, nasimama kinyume na hizo falme, nasimama kinyume na hizo mamlaka. Neno la Bwana linasema kushindana kwetu si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya mamlaka na falme za giza kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Hebu shindana kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Ninashindana na mamlaka zote zinazoniharibia kibali, kibali cha biashara, kibali cha kazi, kibali cha maisha yangu. Ninasimama kinyume na hizo roho zinazoharibu kibali cha ndoa, kibali cha kazi yangu kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Resko paraba santa liba. Ninaharibu roho zote, roho zote za giza zinazoharibu kibali kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Kibali cha huduma, kibali cha utumishi, kibali cha kazi, kibali cha biashara, kibali cha maisha. Rakaparaba santa liba. Ninashindana, ninashindana kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Ninashindana, ninashindana kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Rasko paraba sante, resko parebe senta, rasko paraba kapa, reske pereba kapa, rasko paraba santa. Mwingine anasema ninaota wewe, wananyang'anya kucha, wanang'oa kucha. Kucha ni alama ya hatua kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Hatua zinapochukuliwa, mtu hawezi kuwa na hatua, mtu hawezi kupanda cheo kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Yeyote aliyechukua kucha zako tunazirejesha kwa jina la Yesu. Aliyechukua kitovu, aliyechukua uso, aliyechukua nyayo kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Biashara zetu lazima zifanikiwe, hatua zetu lazima ziende kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Tunakataa kukaa kwenye hatua moja kwa muda mrefu kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Tunakataa, tunakataa kukaa kwenye hatua zile zile, kukaa kwenye maisha yale yale. Tunakataa, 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 tunakataa kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Biblia inasema sisi ni wana wa nuru, sio wana wa gizani. Eribarabakapa. Sisi sio wana wa gizani, sisi ni wana wa nuruni kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Rakopalebe zenteliba raskoparaba kapaliba reskepereba santa reskoparaba kaina mande raskopaliba zia na mande raskoparaba santa. Sisi ni wana wa nuruni, sisi sio wana wa gizani. Sisi ni wana wa nuruni, sisi sio wana wa gizani kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Ninafanya vita na kila uchawi, ninafanya vita na kila uganga, uchawi wa maeneo, uchawi wa ukoo, uchawi wa kifamilia. Ninafanya vita, fanya vita mtu wa Mungu, fanya vita, fanya vita. Biblia inasema kushindana kwetu si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka. Raskopalaba santa, tunafanya vita. Reskopaliba sia na mande. Fanya vita juu ya huduma yako, fanya vita juu ya uchumi, fanya vita juu ya hiyo ndoa, fanya vita juu ya familia, fanya vita juu ya uzao. Raskoparaba santa, watoto wangu hawachukuliwi, mume wangu au mke wangu hawachukuliwi. Raskopalebe senta, raskoparaba santa, reskoparaba santa, reskoparaba santa. Wengine mnanyolewa nywele, wengine mnaibiwa viungo. Raskoparebe senta. Wengine nasema baba, nimekuta ni kama wananifanyia operation ya tumbo, operation ya kifua, operation zote za kichawi tunazikataa, tunazikataa. Raskoparebe sente, operation zote za kishirikina tunazikataa, tunazipinga kwa damu ya mwana kondoo, kwa damu ya mwana kondoo. Rakopalaba santa, reskepereba kapa, raskoparaba sente, raskoparaba santa. Ninapinga, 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 ninapinga roho zote zinazozuia. Wengine mnazuiliwa mitaji, wengine mnazuiliwa vipawa, wengine mnazuiliwa karama, wengine mnazuiliwa huduma. Raskoparaba santa, nakataa, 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 nakataa. Rekepereba kapa, raskoparaba santa. Ninafanya vita, vita ya mikono, vita ya mikono. Raskoparaba santa. Hakuna mikono yangu kuchukuliwa, hakuna vidole vyangu kuchukuliwa. Reskoparaba santa, reskoparaba santa. Chochote ulichoota kinaondoka, kinaondoka. Wewe kirejeshe kwa jina la Yesu. Chochote ulichoota kinanyang'anywa, wewe kirejeshe. Rako parebe senta. Kama ni nywele narejesha, napasua vibuyu vyao, napasua, napasua walioiweka Mordekai kwenye mikono yao, napasua na kunyang'anya. Ninaenda kwenye magereza, Biblia inasema watu hawa wameibiwa, watu hawa wamefichwa, lakini hakuna sema rudisha. Mimi nasema rudisha, rudisha nyota yangu, rudisha huduma yangu, rudisha huduma yangu. Nairudisha Mordekai, nairudisha the Kemuels, nawarudisha wanangu. Rakoparaba santa, resko parebe sente, nawarudisha wachungaji, nawarudisha wainjilisti, nawarudisha manabii, nawarudisha, nawarudisha chochote nilichonyang'anywa, chochote kilichonyang'anywa, narudisha, narudisha. Nafanya vita na mamlaka, nafanya vita na mamlaka. Eribarabakapa rasko paraba santa, narejesha vipawa, narejesha karama, narejesha ndoa, narejesha familia. Makapalebe kepeleba rasko paraba kapa resko paraba santa, narejesha, narejesha baraka yangu, narejesha mema yangu, narejesha ushindi wangu, narejesha Baraka yangu. Hata unayetufuatilia, rejesha, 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 rejesha. Rakopa lebe center. I restore my destiny. I restore my tomorrow. I restore my today. I restore my future. I restore my dreams. I restore, I restore. Wengine ameibiwa ni ndoto, walikuwa wanaota ndoto nzuri, zile ndoto zikaibiwa. Ninarejesha ndoto, narejesha maono. Wengine mlikuwa mnaona rohoni, saizi imekuwa kama vipofu. Narejesha kuona kwako, narejesha, narejesha. Resko paraba santa, let our sight be restored. Reske pereba kapa, let our soul reske peleba kapa be restored. Walioibiwa nafsi, walioibiwa nyota, walioibiwa akili, tunarejesha, tunarejesha. Rako paraba santa, reske pereba santa. Wengine wameibiwa afya njema, wachawi waliona wivu kwa habari ya afya zao wakanyang'anya. Wengine wachawi waliona wivu kwa habari ya nyota zao wakanyang'anya popote walipoweka. Mimi nanyang'anya tena, hebu nenda kanyang'anye. Rasko paraba santa. Unafikiri yale makontena mawili tu? Unafikiri ni zile kazi mbili tu? Hapana, kuna makontena zaidi ya hayo, kuna biashara zaidi ya hizo, kuna nafasi zaidi ya hiyo. Resko paraba kapa, resko paraba santa. Mbona harusi yako iko mwaka huu? Mbona hatua zako ziko mwaka huu? Mbona kazi yako ipo mwaka huu? I restore my today, I restore my tomorrow, I restore my marriage, I restore my children, I restore, I restore. Resko paraba santa. Narejesha, narejesha, narejesha moto uliozima, narejesha, narejesha, narejesha akili zilizopotea, narejesha macho, narejesha maono, narejesha ndoto, narejesha, narejesha. Reko paraba kapa, rejesha, rejesha, piga makofi, rejesha. Rako parebe kepe, rasko paraba santa, reke pereba santa, rejesha, rejesha, reske pereba kapa, resko paraba santa. Biblia inasema wakamshinda kwa damu ya mwanakondoo na kwa neno la ushuhuda. Tunao ushuhuda Bwana ametutendea. Rakapapapapa, rakaparebeke, rasko paraba santa, reske pereba kapa, rasko paraba rababababababa, rekopalabaka, rekepereba kapa, rakaparaba santa, reske pereba kapa. We restore, we restore, we restore, we restore, we restore. Rakaparaba kapa. Omba kila mahali, omba kila mahali. Kule walikoficha, kule walikopeleka, ndiko tunakokwenda. Ninaenda kama miale ya moto, ninageuka na kuwa kama miale ya moto. Ninaenda kule kule walikoficha, kule kule walikonyang'anya, kule walikopeleka ule ukucha, kule walikopeleka kile cheo, kule walikopeleka zile hatua, kule walikopeleka zile nyayo. Mimi ndio ninaenda kule kule, kule walikoipeleka huduma yangu, ninaenda kule kule kama miale ya moto. Ninapasua pasua, ninapasua magereza yao, ninapasua napasua, ninaenda kama miale ya moto, ninaenda kama atomic bomb, ninapasua, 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 ninapasua mavazi yote ya kichawi yanayoharibu kibali, mavazi yote ya kichawi yanayoharibu kibali. Reste pereba kapa. Ni kama ufanye kitu mtu wa Mungu, lakini nakuhakikishia kabisa ulimwengu wa roho hakuna dasbini ya maombi, hakuna dasbini ya sadaka. Wewe omba tu, sema rakaparaba santa. Navua vazi la lisilo na kibali, navua vazi la kichawi, vazi la shetani, nalivua, nalivua. Rasko parebe kepe rakaparaba santa. Navua vazi la shetani, navua vazi la shetani, navua vazi la kichawi, navua mavazi yote, navua kofia ya kichawi, navua viatu vya kichawi, navua nguo za kichawi. Rakaparaba santa. Navua uso wa kichawi. Raskaparaba sante. Kila uso alionipaka, kila uso alionitupia, mimi nauvua. Mimi ni mwana wa Mungu. Rakaparaba kapa. Mimi ni mwana wa Mungu. Rakaparebe sente. Raskaparaba kapa. I am the child of God. Ayakapapapapapa. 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 Ayakapapapapa. Ayakapapapapa. Ayakaribazia na mande. Mimi ni mwana wa Mungu. Mimi ni mwana wa Mungu. Siwezi kuvishwa na nikavalishwa. Siwezi kuvishwa na nikavalishwa. Rakaparabazia na mande. Omba kila mahali, omba kila mahali. Shakaparabasia. Reskeperebakapa. Raskoparabaka. Reskeperebaka. Hata wewe ulioko online usinyamaze, omba, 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 omba vile unasikia ndani yako, vunja vile unasikia ndani yako. Raskaparabaka.
Tamka, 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 tamka. Raska palibazia na mande. Tamka, tamka, tamka. Raska patatariba. Reske pereba kapa. Tamka, tamka. Rakabalabaka. Kila kiunzi unachokiona wewe vuka, unatangaza ushindi, unatangaza, unatangaza, we tangaza tu. Tuko na dakika tatu tu, tuko na dakika tatu tu. Tangaza, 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 tangaza. Rekepedeba kapalaba santa resko paraba sia na mande resko paraba santa laba resko paraba kapa. Tangaza, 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 tangaza. Biblia inasema likasikika tangazo mbinguni, nani atakayezivunja hizi mihuri? Mara Yesu akatokea akasema yupo mwenye kuzivunja hizi mihuri, na Yesu ndiye mwenye kuzivunja zile mihuri, na huyo Yesu yuko ndani yangu. Ninavunja mihuri zote za kichawi, navunja mihuri zote za kichawi, navunja mihuri zote za kichawi, navunja zile mihuri zote, mihuri zote, mihuri zote, mihuri zote, mihuri zote, alama zote za kichawi kwa damu ya mwana kondoo. Raska palebe sekepeleba rasko parebe keperiba. Nafanya vita, nafanya vita, naam tunashinda. Eribakapa, omba, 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 omba. Tamka, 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 wala usichoke, usichoke. Mwili unakwambia umechoka, sauti inasema choka, we tamka, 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 tamka. Raska papa, raska paraba, reska pereba, raska papa, rakoparaba, reske pepepe, rasko patara, resko pasenta, raska paraba, rakaparaba santa, reske perebante, rasko paraba, raska paraba, resko palebe, rasko paraba, raska papa papa, rekepeleba, rasko parebeza, rasko paraba, rasko pakapa, rekeperebaka, rasko paraba santa, reske perebaka, rasko parabaka, Rakapapapapa, Rakaparabazanta, Rescoparabaka, Reskepereba, Rakopalebe, Raskoparaba, Raskaparaba, Rekepereba, Raskaparabaza, Raskoparaba, Rescoparabaza, Rescoparabazanta, Reskeperebaka, Raskoparabazanta, Arabakaparaba, Arabakaparaba, Akarabakanta, Arabakababa, Akapakapakapa, Akaparabazanta, Arabababa, Arabakapapa, Arabakapapa, Akapapapapa, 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 Akaparabazanta, Akaparabazante, Rekopalebeke, Arobosenta laba, Rescoparabaka, Mando Roboshante, Reskeperebaka, Raskoparaba, Mando Robosenta, Rekeperebaka, Raskapadana, Reskepereba, Mando Robosenta, Raskabarabaka, Rekoparabazinda, Rescoparabaka, Raskoparaba. In the mighty name of Jesus. Inua mikono yako juu. Hebu sema kwa jina la Yesu, mimi ni mwana wa Mungu. Sema kwa sauti kabisa, sema kwa jina la Yesu, mimi ni mwana wa Mungu. Shetani hana mamlaka kwenye maisha yangu. Shetani hana mamlaka kwenye hatua zangu. Kwa jina la Yesu, kila jambo, kila hatua nitakayoiendea, hakuna uchawi, hakuna uganga, hakuna ushirikina, hakuna kuzimu yenye nguvu juu ya maisha yangu. Kwa jina la Yesu, mimi ni mwana wa Mungu. Mimi ni mwana wa Mungu. Hakuna roho ya giza yenye nguvu juu yangu. Nimekombolewa kwa damu ya Yesu. Nimekombolewa kwa damu ya Yesu. Hebu jitamkie namna hiyo hata mara 7 mara 10. Nimekombolewa kwa damu ya Yesu. Jitamkie namna hiyo. Funika macho yako alafu jitamkie. Just like that. Nimekombolewa. Nimekombolewa. Just speak it, speak it. Jitamkie, hata unaitufuatia kwa njia online. Jitamkie, nimekombolewa. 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 Shaka parlaba zilabai. Leskepeleba kapa. Nimekombolewa. Baba, ninakushukuru kwa ajili ya watoto wako hawa. Kila mtu aliyeko hapa umemsaidia. Asante kwa neema yako ya thamani. Asante kwa damu yako ya thamani. Ninajua kabisa ya kwamba watu hawa ni watoto wako, na hivyo shetani hana mamlaka juu ya maisha yao. Ninakushukuru kwa sababu unawapenda na unawawazia mema, na kwamba Bwana uko pamoja nao. In Jesus mighty name we pray. Amen. Piga Yesu makofi mengi. Watu wa Mungu, haleluya. Haleluya. Nataka uwe serious sana kuomba. Maombi ya vita ni ya muhimu kwa sababu hakuna kushinda bila kushindana. Na Biblia inapotuita sisi ni washindi, maana yake lazima tushindane. Haleluya. You must decree and declare. Lazima utamke, tamke, utamke. Na usiache kutamka mpaka yale unayoyatamka yamekwisha kutimia. Hiyo ndo kanuni. Mungu wa mbinguni akubariki sana. Inua mikono yako nikubariki, alafu kisha coordinator wetu amalize ibada. Nakubariki kwa jina la Yesu. Ukawe na ushindi ndotoni. Nasema ukawe na ushindi ndotoni. Ukawe na ushindi barabarani. Ukawe na ushindi nyumbani. Ukawe na ushindi kila eneo. Nasema ukawe na ushindi kila eneo kwa jina la Yesu. Amen. Nasikia unisikilize vizuri. Never clap, don't clap first. Unapolala ndipo mashambulizi yanapotokea. Sasa unapolala, tamka matamko ambayo yatasimama kama alama ya ulinzi. Umenisikia? Hata watoto wako watamkie hivi.
Na kazi nyingi za shetani zinafanyika usiku kuliko mchana. Na watu wengi kwa kawaida, kwa ratiba zao za kazi, wanalazimika kulala usiku ili wafanye kazi mchana. Tofauti na mimi naweza nikaamua kulala asubuhi ili nifanye kazi mchana na usiku. Kwa usiku unapolala, tamka maneno ambayo yatasimama kama alama ya ulinzi kwa ajili ya maisha yako. Na tunapoomba maombi kama haya, epuka sana kuwa mzembe. Usilete uzembe kwenye maombi ya vita. Decree, kwa sababu hapa ndipo mahali ambapo wewe una nguvu kuliko wakati wowote ule. Let me tell you the truth. Hapa ndo sehemu ambayo una nguvu zaidi kuliko mahali popote. Nguvu unayokusanya hapa ndio unayoenda nayo. Kwa hapa ukiomba kidogo, huku unaenda kuwa dhaifu. Hutaomba, ukishindwa kuomba hapa peke yako huwezi. Hapa kuna company. Mungu akusaidie sana. Wale ambao mtaweza kuamka saa 8, amkeni saa 8, tutakuwa live YouTube. Na Jumapili saa 3 na mapema kabisa, hakikisha umefika na alika wengi kwenye ibada hii. Tuta express deep sana kwenye hili somo na Mungu wa mbinguni atakuwa pamoja na sisi. Kwa nini nakubariki kwa jina la Yesu na kuombea Mungu akakupe moyo wa kuomba na shetani asipate upenyo mahali popote. Nasema shetani asipate upenyo mahali popote. Alivyokutesa na kusumbua inatosha. Nasema kuanzia leo uanze kuvuka madaraja. Nasema uanze kuvuka madaraja. Nasema uanze kuvuka madaraja. Madaraja ulioshindwa muda mrefu uanze kuvuka. Madaraja ya kwenye familia, madaraja ya kwenye uchumi, madaraja ya kwenye ndoa, madaraja ya kwenye kazi, madaraja kwa mbele ya watu, kwenye jamii yako na kila mahali uanze kuvuka na uanze kupiga hatua kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Nasema uanze kupiga hatua na uanze kuvuka kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Nimekuombea na kubariki in Jesus mighty name. Amen. Piga Yesu makofi mengi. God bless you.
Amen. Hallelujah. Hongera kwa maombi. Tumpigie Yesu makofi na vigelegele. Amen. Wakati huu tumemaliza ibada yetu ya maombi, tunaenda kushiriki neema ili tuweze kufunga ibada yetu. Haleluya. Basi tushiriki neema. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu ukae nasi sote sasa na hata milele. Amen. Amen. Tuende kwa imani. Amen.
Shalom. Nipo kwa ajili ya kukumbusha tu. Leo watu wa partnership saa 4 tunakutana kule kwenye group saa 4 kamili. Watu wote ambao mnajua kabisa mpo kwenye group la partnership saa 4 tunakutana. Tuna maombi tu, alafu kuna mambo mawili matatu ya kuelekeza. Ni haya tu, asanteni.